Yes, hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu. Leo naenda kuwaonyesheni. Juzi tulijifunza jinsi ya kufunga pressure pump, lakini sikukuonyesheni jinsi gani inavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo leo nataka niwaonyesheni jinsi gani pressure pump inavyoweza kufanya kazi. Kwanza nitawaonyesheni jinsi ambavyo imeungwa hii pressure pump pamoja na pampu yenyewe yetu, kwa sababu hapa tuna pampu aina mbili. Kuna pressure pump ambayo hii itakuwa inasukuma maji kwenda speed, lakini pia tuna pampu hii hapa ambayo ndani yake itabidi uone jinsi gani ambavyo tumeunga. Sawa eh? Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe darasa hili la umeme ili uwe unapata vitu vyote ambavyo nakuwekea. Sawa? Hii ni pampu 0.5 HP, namaanisha horsepower. Pampu zina ukubwa tofauti tofauti. Kwa mfano, unahitaji kufunga pampu yako ya horsepower 1 au horsepower 1.5, horsepower 2 na kuendelea. Inategemea na wewe unataka kupeleka maji umbali gani. Sawa. Kwa hiyo hizi pampu, kikubwa fundi, kitu ambacho unatakiwa uzingatie ni kwamba unahitaji kujua horsepower. Sasa sisi hapa tumefunga 0.5. Hii itasukuma zaidi ya mita 100, mita 60, sawa. Lakini kama unahitaji kupata maji zaidi ya hapo, basi utachukua horsepower 1 na kuendelea. Sawa. Hapa kama unavyoona live hiyo hapo, neutral hiyo hapo. Sawa. Hii ni waya wetu, huu ni waya wa moto, lakini waya huu wa moto haukutoka moja kwa moja katika DP switch. Sawa. Huu waya umetoka huu hapa, umekuja moja kwa moja katika nini? Katika pressure pump yetu hii hapa. Sawa. Imeingia hapa. Kwa maana hiyo waya ambao huu mmoja uliobaki, huu ni input ambao umetoka katika DP switch katika output. Sawa. Umetoka kule umekuja moja kwa moja mpaka katika hii pressure pump yetu. Sawa. Humu ndani nitafungua pia nitawaonyesheni. Humu ndani kuna in na out. Sawa, lakini kwenye out ndio sehemu pekee ambayo leo nahitaji wanafunzi wangu muweze kujua, kwa sababu hawakuandikia live wala neutral. Sawa. Kwa hiyo unaweza kukutana na hii pressure pump huko katika kazi zako ukafeli kwa sababu haujaona neutral wala live. Sawa, ngoja nikufungulie hapa ili uweze kuona. Sawa? Okay. Kama unavyoona hizi waya za juu hizi ndio phase. Katika input hapa wamekuandikia live pamoja na neutral. Sawa. Huku juu kwenye input hakuna shida, isipokuwa chini kwenye out hapa. Hapa kama unavyoona vizuri, sidhani kama utakuwa unaona, lakini nitajitahidi uone. Sawa? Nitajitahidi uone mwanafunzi wangu. Hapa wamekuandikia V na U. Sawa? Wamekuandikia V pamoja na U. Kwa kitu ambacho nataka nikupe mwanafunzi wangu ni kwamba ukiona wamekuandikia V, basi hapo utaweka live. Sawa? Alafu U utaweka neutral, ambayo hii inakuwa ni output, inatoka hapa inakuja moja kwa moja kwenye nini? Kwenye pampu yako. Tumeelewana? Kwa maana hiyo hii switch ni automatically, yani mteja ndani anapofungua maji yenyewe inawaka auto. Yani DP switch yako haitakiwi kuwa off, inakuwa on muda wote. Sawa? Yani ukienda kuoga, nitawaonyesheni hapo. Ukienda kuoga hii itafanya nini? Italia. Hebu fungulia maji hapo kidogo. Hapa tunafungua maji, sawa? Umeona eh? Umesikia hiyo? Funga. Itakaa hapo kama sekunde kadhaa, alafu itazima yenyewe auto. Sawa, itazima sasa hivi. Umeona? Hapo imezima, iko automatic, manake amefunga maji. Kwa switch yako haitakiwi kuwa off, inatakiwa iwe on muda wote. Hii ni switch ya auto, itawaka endapo wewe utafungua maji. Nataka nikuonyeshe sasa, kabla ya kufunga pampu yetu hii, maji yalikuwa yanatokaje na sasa hivi maji yanatokaje. Sawa? Sasa hapa nataka nikuonyeshe kabla ya kufunga pressure pump yetu maji yalikuwa yanatokaje. Hivi ndivyo maji yalivyokuwa yanatoka. Unaona eh? Maji yalikuwa yanatoka hivi. Umeona eh?
Haya ndo maji ambayo yalikuwa yanatoka hivi. Tumeelewana eh? Sasa naenda kukuonyesha maji yalivyotoka baada ya kufunga pressure pump yetu. Sawa? Okay, hapa sasa nakuonyesha na kuwashia sasa maji yanavyotoka baada ya kufunga pressure pump. Tofauti si umeiona? Hiyo ndo tofauti kati ya ile pale ya mwanzo na hiyo hapo. Nadhani utakuwa umeona. Sawa? Sasa naenda kuonyeshea sehemu nyingine ambayo maji yalivyokuwa yanatoka kabla ya kufunga pressure pump. Sawa, twende sasa. Unaona? Hapa maji yanatoka, lakini maji haya ni kabla ya kufunga pressure pump. Sawa, yani hapa nimekuzimia pump, nikuonyeshe maji yalivyokuwa yanatoka kabla. Sawa, sasa naenda kukuwashia pressure pump uone maji yanavyotoka.